Inatakiwa kila Jumapili watu washuhudie. Kuna watu hapa nitawaita. Kuna mama mmoja amesema hivi, kwenye somo la kuombea mkono wenye nguvu alimuona Bwana. Kumbe walikuwa wamemuibia mawasiliano katika ulimwengu wa roho. Akaanza kuona matokeo, hakuna kitu kinachobadilika. Tulipoombea hapa, niliombea simu, funguo, sijui vitu gani. Akasema siku umeombea simu ndo siku nikatumiwa hela yenye akili. Sema pesa yenye akili. Kumbe kuna wakati utumiwe hata hela yenye akili. Mwisho 10,000 umemaliza. Kwa hiyo kila neno likija limebeba unabii. Unatakiwa uwepo wa kushuhudia. Unajua ni kwa nini saa nyingine Mungu hatendi kwako? Mungu amefanya vitu vikubwa, umeshindwa kumshuhudia na yeye amenyamaza. Siku ukigundua kushuhudia, na yeye atakuja ashuhudie. Kuna watu wametendewa hapa, hawataki hata kumtukuza Yesu aliyewatendea. Nilikwambia unaposhindwa kushuhudia, unazima maelfu na maelfu ambao wako nyuma yako. Kuna watu wanapona wakisikiliza tu shuhuda, yeye anafunguliwa anapona. Kuna mtu ananielewa? Kwa mfano mimi nilisimamaga na ushuhuda wangu wa kufunguliwa, ambapo nilikuwa siwezi kutembea. Huyu Neema alikuwa hawezi kutembea, lakini ushuhuda wangu ndio ulimjenga. Uongo kweli? Alipokuja nikamwambia mwanangu, wewe umekuja angalau wamekushikilia. Mimi nilikuwa siwezi kutembea. Akasema nikamwambia ndio. Aliposikiliza ushuhuda wangu akapokea uponyaji. Kuna watu unaponyima shuhuda unafunga maelfu na maelfu na maelfu wasifunguliwe. Iwepo kipindi cha kushuhudia. Mungu amefanya makubwa, Mungu ametenda, Mungu amefunua. Unajua shuhuda ni Mungu kufunua. Nimesema ni Mungu kila anachokufunulia kwenye maisha yako. Sasa inawezekana kabisa ulikuja hapa hauna kazi, kazi tukaomba ukapata kazi, lakini ukashindwa kushuhudia. Inawezekana juzi nilikuwa nasema kuna watu nyumba zao zimekaa muda mrefu hazijawahi kuisha. Waje hapa niwaombee ili nyumba ziishe. Leo hii ukikataa kushuhudia, maana yake kuna watu umewazuia maelfu na maelfu. Ima simama. Ima na riziki simama. Palikuwa na nyumba hapa, hebu niambie. Nilifika kwenye ardhi yangu sikufika. Nataka nisikie baba anaongea. Haleluya. Ile nyumba ilikuwa na muda gani? Unajua kushuhudia kunamjenga mtu. Hapa kuna mtu ana nyumba iko mahame, sema maame. Miaka 3, miaka 4, miaka 5, mwaka. Unasema hii nyumba itaisha, hii nyumba itaisha, hii nyumba itaisha. Itaisha nakwambia. Hebu niambie, tuambie, tupe ushuhuda.
Sasa
Amina.
nyumba ilikuwa ina kama miaka mitatu.
Miaka mingapi?
Tatu.
Miaka mingapi?
Tatu.
Mmesikia huko? Amesemaje? Nyumba ilikuwa ina miaka? Ehe, ikawaje?
Kalipokuja kwenye maombi, mama ulipofika pale,
Maiki kumbe zote zimeisha huko. Maiki zimeisha. Simwangalie, sijui. Ehe, nikafanyaje?
ulipofika kwenye ile ardhi, ulipoombea ardhi ndo ukapata njia,
Nilipoombea ile ardhi,
ukapata ile
wanakuletea maiki. Oh, sawa, mpeni maiki bwana.
nyumba ikamalizika. Nyumba ikamalizika.
Nyumba ikamalizika. Ilipomalizika nilikwambiaje? Sababu nilikuja kuiweka wakfu ilipomalizika. Nilikwambiaje? Nilikwambiaje? Mke wake msaidie. Inawezekana wapangaji hawako, tukaombe tena. Ilienda kuiweka wakfu. Nyumba miaka 3 imesimama. Kwani walikuwa wapate hela? Inawezekana unapata hela lakini haisimami kwenye lile lengo. Na mtu ananielewa? Hii unahitaji neno la kinabii wewe. Niambie mama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tulikuwa tuna nyumba kweli ambayo ilikuwa haijaisha.
Hiyo ndio sauti yako ya mwisho. Mtoto wa nabii na yeye ni nabii. Nimesemaje? Haya, sema kama nabii.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kweli nyumba ilikuwa haijaisha kwa muda wa miaka 3. Alafu mama tulipokuja kwenye maombi, mama akaja kwenye hiyo nyumba akaiombea. Alipoiombea ile nyumba akasema hii nyumba itamalizika. Na tunamshukuru Mungu kwa sababu ilimalizika. Alafu siku ilipomalizika akaenda akaweka wakfu akasema hii nyumba haitakosa wapangaji, hii nyumba watu watakimbilia. Na ni kweli kabisa nyumba imeisha. Baada ya wiki wapangaji walikuwa
Weka kinyesi, wakiweka kinyesi maana yake imechafuliwa. Unajua maana ya kinyesi? Kukataliwa. Ukienda kwenye kazi huoni hela, ukienda kwenye biashara huoni hela. Nilipoenda kukomboa ile nyumba nikamwambia Mungu, magharibi, mashariki, kaskazini na kusini, watu wasipungue kwenye hii nyumba. Hii nyumba watu wataongezeka, hii nyumba watu watatajirika, hii nyumba watu watainuliwa, hii nyumba haitakuwa mahame tena katika jina la Yesu. Hebu wapangaji wa huyu mama wasimame, kama uko hapa simama. Inawezekana hujazaa watoto, ni mmoja tu, mwingine. Sasa sikia, baba mwenye nyumba, sikia, pale una watoto wangapi? Wewe si ndio unachukua kodi? Simama utuambie, hatutakuvamia. Una wapangaji 9. Kwa hiyo wapangaji 9 tunawataka tuwaone. Maana yake kama wako 9, kila mtu ana familia yake. Kwa hiyo ni kanisa zima. Hebu mpigie Yesu makofi. Mna kazi ya kwenda kuwashuhudia na kuwaleta kwa Yesu. Ikiwezekana waambie hivi, hilo kanisa mnaloliona ndio lilisugua goti mkalala usingizi mzuri, ndio maana mko matajiri katika jina la Yesu. Piga kelele, sema amina. Lazima tumshuhudie Mungu. Tumshuhudie Mungu. Mwingine ameinama hapa, nikimwamsha mwingine utashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amefanya, Mungu ametenda. Kuna wakati wa shuhuda, shuhuda zinamjenga mtu. Unajua mwingine ameshakata tamaa, anasema hivi, nitajenga mimi, nitajenga mimi, nitajenga. Wewe utajenga wewe na kiwanja utanunua. Nimesema na kiwanja utanunua. Nimesema na kiwanja utanunua. Na nyumba utaishi. Njoo, njoo. Njoo. Tunataka shuhuda Bwana. Acha kukalia shuhuda wewe. Watu wanatafuta maukuta wajiwekee ulinzi hawapati, halafu wewe mambo yanaenda unalala. Piga makofi yanapokuja, kanyaga hapa. Amina. Hebu tushuhudie na wewe. Inawezekana hamjui, amekuja juzi. Nimesema kiwango chako ongeza. Ongeza imani.
Amina. Amen.
Karibu, tushuhudie mama.
Bwana Yesu asifiwe.
Una maiki inakaaga hapa.
Amen.
Mtoto wa nabii ni nabii. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nilianza toka nilipokanyaga hii madhabahu, Mungu amenitendea vitu vingi sana. Maana nilikuwa nikifanya vitu kwa spidi ambayo sikuwa naifanya.
Sawa kabisa.
Nilianza kujenga ukuta Januari. Tukafika mahali nikaishia hapo. Nikiwa sijui nitapata wapi pesa nyingine. Lakini namshukuru Mungu, mama alipita tu. Hata akushuka akaingia kwangu. Siku aliyopita, kesho yake nikamuita fundi. Yaani ilikuwa ni neema ya ajabu. Na nimemaliza, nimebakiza sehemu ndogo sana.
Wangapi wanakumbuka juzi tumepita?
Amen.
Nilitamka nini? Ukuta huo hapa. Lakini mwanzo wa kuinua ukuta, tuambie kwenye ukuta ulifanyaje? Mimi natakaga kiini Bwana. Hebu sema vizuri Bwana.
Kabla sijaanza ujenzi, nilikuwa na somo la kuvunja miungu kutoka kwenye asili.
Kutoka kwenye asili.
Kwa tumevunja madhabahu, lakini mimi nikatoa sadaka ya kujenga madhabahu. Nilipotoa sadaka ya kujenga madhabahu, ndo hapo nilianza kumuona Mungu kwa viwango vingine.
Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi wanakumbuka hapa kulikuwa kuna vitambaa? Hapa kulikuwa kuna vitambaa mpaka hapa, hapa. Kwa hiyo kile Mungu alichotusemesha tukafanya. Akasema mama, na mimi nitafanya kiasi kwa ajili ya familia yangu.
Amina.
Haleluya. Nikamwambia kwa Mungu hakuna kidogo. Huo ni ufunguo wako mama, faida ni ya kwako.
Amina.
Akawa ameenda. Sikujua kinachoendelea. Kapata nini?
Baada ya kutoa ile sadaka, ndo hapo nilipoanza kujenga msingi wa huo ukuta.
Ndio.
Kwa kweli ile sadaka imenibeba. Maana ule ukuta ni ndani ya mwezi tu.
Amina.
Ukuta wangu ni mkubwa kidogo, wanaopita pale kwangu wanajua.
Amina.
Haleluya. Muongezee tena Yesu makofi. Hakuna kitu ukiweka kwa Mungu kinapotea.
Amina.
Nimesema
Hakuna kitu.